Mkurugenzi wa idara ya vijana Kisima cha Uzima, na tusikie mawili matatu kutoka kwake yeye kama mkurugenzi, wamejiandaje na wamejipangaje. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Poleni na hongereni kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Tunataka kujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Daniel Mlokozi. Mimi niko hapa Kisima cha Uzima
Na ndio mwenyekiti.
Na ndio mwenyekiti au mimi ni mtumishi wa vijana.
Sisi kama Kisima cha Uzima TV tunataka kusikia una malengo gani, mna malengo gani kufuatia sikukuu yenu, kwa sababu mmejiandaa wiki nzima hii, tumeona harakati nyingi sana. Sasa tunataka kutambua dhumuni lenu halisi ni lipi?
Kweli kabisa. Lengo kubwa la sikukuu hii sasa kwa upande wa vijana ni kuinua vipawa na karama za vijana, kwa sababu naamini vijana sisi Mungu ametupa vitu vingi sana ndani yetu. Kama anavyotuambia katika Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 anasema, nimewaandikia nini vijana kwa kuwa mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo naona ni vitu vingi ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo lengo kubwa la sikukuu hii ni kuinua vipawa na karama za vijana.
Basi ni kuombe pia utoe neno moja tu kwa ajili ya kijana, kwa sababu tunaamini vijana wengi wanatutazama kupitia Kisima cha Uzima TV. Unawaeleza nini sasa, na kesho waichukuliaje? Wasipange kufanya nini? Yaani wasije wakapanga kukosa hii ibada. Kuna mambo gani ambayo mmejiandaa kwa ajili ya vijana hao?
Lengo kubwa tumetaka kuzilishia ulimwengu kwamba tumeaminiwa na Mungu. Kwa hiyo tunawaalika ambaye anaweza akafika hapa afike, lakini ambaye yuko mbali anaweza akatufuatilia kuanzia saa 1 kamili. Vijana tayari watakuwa uwanjani wanaonesha vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo wakaribie sana na aweke bando la kutosha. Kama ni mtu anayefuatilia mbali aweke bando la kutosha ili asije akapitwa na kipengele hata kimoja.
Amina. Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, haya ni machache tu ambayo vijana wa Kisima cha Uzima TAG wamejiandaa nayo, lakini kwa upana zaidi na marefu zaidi ni hapo kesho. Hivyo usipange kukosa, mwambie na mwenzako, mtaarifu na mwenzako, ili kusudi tukaweze kupata yale mengi ambayo wameyakusudia vijana. Naamini ya kwamba yapo mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu anakwenda kuyafanya kufuatia sikukuu hii. Ni mimi Anastasia Gerard, nyuma ya kamera alikuwa ni Oscar Chalamila. Mungu awabariki sana.